Sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba ile value chain, mnyororo wa thamani wa bidhaa kuanzia kwa mkulima mpaka inapofika mezani, basi inakuwa ni bidhaa ambayo ni bora. Kwa hiyo tuko katika maeneo tofauti tofauti, lakini nafahamu wenzetu wa Uganda wananunua bidhaa za chakula mbalimbali kutoka Tanzania, ikiwemo mchele, ikiwemo bidhaa za viungo spices, lakini kahawa inanunuliwa sana huku, mahindi, mihogo. Sasa uangaliaji wa ubora tukishirikiana na taasisi nyingine kama TBS, SIDO ambayo inashughulika na mambo ya packaging na taasisi nyingine zote TMDA, kuhakikisha kwamba bidhaa zetu zinapoingia katika soko la Uganda ziko katika ubora unaokubalika, ziko katika kifungashio kinachokubalika, lakini katika viwango vinavyokubalika na uwezo ukubwa unaokubalika katika soko. Nafahamu kwamba baadhi ya wafanyabiashara wa Uganda wanaingia ndani ya Tanzania kwa ajili ya kununua kahawa na bidhaa nyingine, lakini sasa hivi serikali imejipanga kuhakikisha kwamba tunajenga miundombinu mpakani kusudi badala ya kuingia vijijini kama kule kwetu Kiziba kule au Karagwe kule, basi muweze kuzikuta bidhaa zenu mpakani pale, na inakuwa inasaidia wafanyabiashara wa Kitanzania kuwa na collective bargaining. Unakuwa unaweza ukasema bwana, bei yangu mimi ni hii, na mwenzako akasema bei hii, badala ya kuingia mashambani. Huo ndio mpango ambao upo, nadhani utasaidia sana wafanyabiashara wetu kuweza kupata biashara nzuri zaidi na kuuza katika faida nzuri zaidi.